Kuongeza baadhi ya sehemu za maungo kwa wadada zimekuwa ni kawaida sana, hususan kwa wanawake au wadada kutoka hapa Tanzania. Na hii imekuwa ni upepo fulani hivi ambao umepita sana, hususan kwa mastaa wetu hapa Bongo Tanzania. Tumeona baadhi ya mastaa ambao wanahusishwa kufanya surgery. Tumeona story ambazo zilisambaa kipindi fulani hivi kwamba Hamisa Mobetto amefanya surgery, amejiongeza umbile lake, umeona maumbile yamekuwa makubwa na vitu kama hivi hapo, hips nini. So ni story ambazo zilisambaa sana kwa kipindi fulani hivi, umeona, japo mwenyewe hakuwahi kuthibitisha sehemu yeyote, lakini miongoni mwa mastaa ambao wamethibitisha kuwa wamefanya surgery ni pamoja na Muna Love ambaye yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi juu ya kufanya surgery na kuongeza baadhi ya sehemu za mwili wake, umeona, ikiwemo pia kufanya surgery ya lips, umeona, dimples na vitu vingine kama hivi hapo. Sasa Muna Love anakuwa ni miongoni mwa mastaa ambao wana trend sana kwa sasa hivi kutokana na kuongeza baadhi ya sehemu za mwili wake na vitu kama hivi hapo. Sasa story imeibuka tena baada ya Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti video fulani hivi akiwa amepoa, umeona, amevaa mavazi kutoka kampuni ya Fendi. Umeona, endapo mtu ukiona amevaa vitu hivyo ji vyenyewe, basi mtu huyo kwa kweli kimfuko au kimkwanja ashikiki. So far tunafahamu sasa hivi Irene Uwoya ni miongoni mwa mastaa ambao wanahusishwa kuwa na mkwanja mrefu sana. So hata lifestyle yake imekuwa ikiwachanganya wengi. Irene Uwoya ameposti video clip hiyo akiwa zake mapumzikoni Arusha huko na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka, nawaza niongeze maziwa kidogo jamani, au mnaonaje? Then akaendelea kwa kuandika nipeni mawazo. So far Irene Uwoya anauliza watu kwamba niongeze maziwa kidogo au mnaonaje? So Irene Uwoya anafikiria kuongeza maziwa. Je, ataongeza ama itakuwaje? So far comments nyingi zimekuwa zikimkosoa, wengine wakiungana naye na vitu vingine kama hivi hapo. So kuna wengine wanadai kwamba huwezi kumkosoa Mwenyezi Mungu, kwa nini umkosoe Mwenyezi Mungu? Ina maana yeye alivyokuumba amekosea. So kila mmoja ana comment kwa kile ambacho anakitazamia yeye kwa upande wake. Nini maoni yako wewe ambaye unasikiliza na kutazama sasa hivi? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivyo, go by the name Rama. Enjoy till next time. I.